Tumekuja sisi timu hii ya makatibu wakuu kuja sasa kuangalia yale kabisa ambayo tulitumwa yametekelezwa kwa kiasi gani, na yale machache ambayo kama sasa ni kama changamoto tumeyachukua kwa ajili ya kwenda kuyaboresha. Rai yetu sisi tuendelee kushikamana na serikali yetu, kutunza amani ya nchi hii, ili yale ambayo tumeyakuta hapa tuendeleze kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Kuna fursa nyingi sana. Kuna maeneo yametengwa mengi tu, nimeambiwa kuna ekari hekta 21.4 kwa ajili ya malisho, na kuna sehemu nyingine ekari kama 40 hivi zimewekwa kwa ajili ya malisho. Hizo zote hizo ni kuhakikisha mifugo ipate malisho. Lengo ni nini? Msomera na kijiji kingine Kitwai viwe vijiji vya mfano wanaoishi wafugaji tena kisasa, katika maana wafuge mifugo ambayo itakuwa na lishe bora, yenye afya, isiyokuwa na magonjwa, inayotoa maziwa mengi na ya kisasa. Kwa msingi huo, nyinyi wananchi wenyewe maana yake mtakuwa na jukumu la kuweka mfumo kwanza wa kuendesha hayo majosho kwa kununua dawa, lakini pili kuangalia mfumo wa kwenda kuogesha mifugo hiyo kule kwa zamu, kwa utaratibu ambao mtapanga, lakini tatu kuendeleza malisho hayo. Maeneo hayo imepewa, lakini leo ukitembelea yamkini inawezekana kutakuwa na vichaka. Sasa ni jambo la kufahamu kuwa vichaka hivyo vinawezekana vikasababisha malisho yasiote vizuri. Kwa hiyo kuwe na utaratibu wa kukata hizo vichaka ili malisho yakuwe na tuweze kupata malisho mazuri.
Nilikuwa na biashara nyingi nikiwa mgahawa, maduka, na guest house na bakery ya mikate na mandazi. Kwa hiyo zote nimezihamisha hapa. Na kule nilikuwa tunatumia generator. Generator ina gharama kubwa sababu ya mafuta. Lakini hapa kuna umeme tena wa REA wa gharama ndogo. Kwa hiyo nimebadilisha zile mashine zangu za diesel nikaziuza kule, nikanunua hizi za umeme. Kwa kweli kule Ngorongoro kulikuwa hakuna fursa nyingi. Kwa mfano mimi na yale majengo yangu nimelipwa yote halali yangu ya yale majengo. Yaani bado nimepewa nyumba bure na shamba na ina hati miliki. Kwa hiyo nampongeza sana. Vile vile katika ile fidia yangu ambayo ndio halali yangu, bado ametuongezea pesa yeye kama mama ili iweze kutusaidia katika kukuza uchumi na kubadilisha haya mazingira yaliyoko hapa. Kule ilikuwa tulimi, hatuna hati miliki. Hapa tuna hati miliki, tunalima. Unaona tumeanza kulima pale. Naona kama nimechelewa. Nataka walau nifanye haraka ili walau watu waone kwa mfano kwamba kwa kweli fursa naitumia vizuri. Kwa hiyo nampongeza sana na nashukuru kwa niaba ya wenzangu wote. Kwa wale ambao wanasuasua, kwa kweli unajua taarifa mbovu au taarifa mbaya zinaenea kwa haraka. Lakini taarifa nzuri ueneaji unakuwa ni mdogo. Lakini kutokana na hali halisi, kwa sababu waandishi wa habari wamekuja wengi, wamepiga picha, wameona niko na familia yangu, walikuwa wanategemea mimi sitakuja Msomera. Walikuwa tu wanajua kwamba mimi ninakuja tu kushika maeneo alafu niondoke, lakini hapa ndio maisha yangu.